Naitwa Sabina Daniel, ni kiongozi katika idara ya matendo ya huruma au ukarimu. Sisi tunajihusisha sana na mambo ya ukarimu kuanzia kwa wana fellowship wenzetu na jamii kwa ujumla. Kwa mfano hapa tumekuja Same, tunaendeleza huduma yetu ambapo tumekuja na matilio kama mnavyoona hapa. Tuna nguo ambazo tunawapelekea wahitaji na wale watu ambao tunakuwa tumewahubiria na wamekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na kuna sabuni, tunaleta vitu kama sabuni, kuna watu wanajitolea viatu, kuna vifaa vya shule kwa ajili ya watoto. Kwa hivi vyote watu wanajitolea, na matilio hizi sio kwamba tunaenda mahali tunanunua, hapana, lakini ni wana fellowship wenyewe wanajitoa kwa mioyo yao ya kupenda na kuona uhitaji wa watu wengine. Hivyo tunamtumikia Mungu kwa njia hii tukiwa hapa UPSF, na tunamuona Mungu akitubariki kupitia njia hii. Asanteni.
Sisi ni matawi yake, tukikaa ndani yake, matunda tutayazaa. Yesu akikaa ndani yako, utapata amani. Yesu akikaa ndani yako, utapata uzima. Yesu akikaa ndani yako, utapata amani. Yesu akikaa ndani yako, utapata uzima.
Watoto wanakusumbua, ni uonezi tu wa shetani, ni uonezi tu wa wachawi, ni uonezi tu wa adui. Pengine unaumwa, unaenda hospitali, ugonjwa hawauoni. Umetoka wapi sasa kama ugonjwa hawauoni? Nini hiyo? Shetani ni mwonezi. Hiyo ni hasara ya ufalme ambao upo. Hiyo ni hasara ya kutokuokoka. Hiyo ni hasara ya kumkataa Yesu kwenye maisha yako. Unajua Mungu ni wa upendo sana. Mungu ni wa upendo sana. Biblia yangu inaniambia hivi katika kitabu cha Maombolezo 3:31 na kuendelea. Anasema Bwana hatamtupa mtu hata milele, hata atakapomhuzunisha yeye Mungu atamrehemu, kwa sababu moyo wake Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Moyo wake Mungu hapendi kuwatesa wanadamu, hapendi kuwatesa wanadamu. Lakini wanadamu wameingia kwenye mtego mbovu wa shetani kwa sababu ya tamaa zao, kwa sababu ya tamaa yako ya pesa. Umeingia kwenye mtego ambao umekutesa sana, eti kwa sababu mume wako amezeka ukaamua ummalizie ili ulisi mali. Amekufa, mali unazo, lakini amani hauna. Lakini moyoni unajutia, lakini moyoni unajutia. Pengine Umeamua utoe kizazi cha mkeo eti upate utajiri. Utajiri unao, lakini amani hamna, lakini amani hamna. Ulizani ya kwamba utaipata furaha, matokeo yake yamekuwa majonzi, matokeo yake yamekuwa huzuni, matokeo yake yamekuwa ni mateso kwenye moyo wako, matokeo yake imekuwa ni shida, imekuwa ni shida, imekuwa ni shida. Nachukua watoto wa wenzako misukule wakuletee pesa, ukafikiri utapata amani, matokeo yake umeishia kulewa na amani haujaipata. Huo ni ufalme wa shetani. Lakini Mungu anamwambia Abrahamu, ondoka, ondoka hapo ulipo, ondoka, muda bado upo, neema bado imefunuliwa, neema bado ipo, neema bado ipo, neema bado ipo. Usichelewe, fanya haraka, fanya haraka. Yesu bado anakupenda, hajakukatia tamaa, hajakuchoka, hajakuchoka. Dhambi hizo ni ndogo, ni ndogo, ni ndogo. Njoo kwa Yesu, ni ndogo. Walikuwepo watu waliwaua watumishi wa Mungu wakina Sauli, lakini Mungu aliwabadilisha. La kwako ni dogo, la kwako ni dogo, lakini ukiendelea kubaki huko ni hasara katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Ni hasara katika ulimwengu huu na ulimwengu ujao. Mungu anakuita wewe kwa majina yako, mama yangu, baba yangu, kijana, binti. Mungu anakuita, ondoka hapo ulipo, ondoka kwenye grupu la watu walevi, ondoka, si salama. Ondoka kwenye grupu la wahuni, ondoka kijana, uje kwa Yesu akutengeneze, uje kwa Yesu akusaidie, uje kwa Yesu akutetee, uje kwa Yesu akutetee. Ufalme wa shetani ni ufalme wa maonezi sana. Ufalme wa shetani ni ufalme wa mateso sana. Naomba nikwambie kitu kimoja. Mwanadamu alipopoteza uhusiano wake na Mungu pale Edeni, ndipo hapo shetani alipata nafasi ya kumtawala. Ndipo hapo shetani alipata sehemu ya kujitambia na kujichezea hapo. Alipata sehemu ya kumfanya mwanadamu anavyotaka, maana alikuwa chini ya ufalme wake. Wangesema pesa, pengine usingekuwa nayo, pengine usingekuwa nayo. Wakati mwingine unaona kabisa maisha yalivyo, pesa hakuna, lakini wokovu ni bure, wokovu ni bure. Ufalme wa shetani, ufalme wa shetani ni mbaya sana. Na nataka nikwambie ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye hayuko kwa Mungu na hayuko kwa shetani. Hakuna huyo mwanadamu, hayupo. Mwanadamu asili yake ni kwa Mungu, lakini dhambi inakupeleka kwenye utawala wa shetani, lakini dhambi inakupeleka kwenye miliki ya shetani. Kwa hiyo unapokuwa haumwabudu Mungu, unapokuwa umetenda dhambi, unapokuwa unafanya ukahaba, unapokuwa mlevi, unapokuwa mzinzi, unapokuwa mchoyo, mwongo, unapokuwa muuaji, unapokuwa mchawi, unapokuwa mganga, unajipeleka moja kwa moja kwenye mikono ya joka, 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 yani shetani. Unajipeleka kwenye mikono ya shetani bila kupenda. Yani hautasema sasa mimi kwa Mungu sipo na kwa shetani sipo. Hiyo haipo. Yani wewe ni wa Mungu, ila kwa sababu ya dhambi zako umejipeleka kwa nani? Kwa shetani. Sasa sisi Mungu ametutuma kukwambia huko uliko si salama, anataka akuhamishe. Anasema ondoka huko uliko.
Ondoka huko uliko uje kwa Yesu akusaidie na utoke kwenye miliki ya shetani. Uondoke huko uliko kwenye miliki ya shetani. Uondoke huko uliko kwenye utawala wa shetani. Lakini jambo lingine la furaha ni kwamba Mungu akikuita hakuachi kama ulivyo. Ukiokoka, Mungu hakuachi kama ulivyo, kwa sababu shetani alikuchafua, kwa sababu shetani alikuonea, kwa sababu shetani alikufunga, kwa sababu ya dhambi uliyotenda, jina lako limebadilika. Unaitwa mama Chaumbea, unaitwa kahaba, unaitwa mwizi, unaitwa mlevi, unaitwa fataki. Umetungiwa majina mengi ambayo ni mabaya, ambayo hata wewe pengine huyataki. Hey, watoto wako badala ya kuita baba pengine wanakuita Chapombe. Ni majina mabaya ambayo maamuzi ya kuyaacha unayo sasa hivi, unayo wakati huu. Kwa kumwamini Kristo tunahamishwa kutoka kwenye huo utawala, unaletwa kwenye utawala wa ushindi, unaletwa kwenye utawala wa amani ya kudumu. Jina lako litabadilika. Mungu alimwita Abrahamu akamwambia, Abrahamu, njoo ukatende mema kwangu. Lakini baada ya kueleza hayo yote, alimwambia atakubariki, utakuwa baba wa mataifa, lakini likubwa au kubwa kuliko lote, alimwambia hivi, hautaitwa Abrahamu, utaitwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliona pengine jina alilonalo hajalipenda na wala halina mafanikio kwake, akamwambia hautaitwa Abraham, utaitwa Ibrahimu. Ukimpokea Yesu leo, hautaitwa wa kuonewa, hautaitwa wa kulaliwa na wachawi, hautaitwa godoro la wachawi wewe, hautaitwa hayo majina. Mwili wako hautakuwa majaribio. Nikwambie tu siri, shetani ni akiona kwamba anataka akamloge mtu fulani, anataka angalie kama pengine uchawi wake una nguvu au hauna, anatafuta mwili ambao mzembe mzembe, anajaribia hapo, anakutumia tu kwa kichomi, lakini unaumia sana, anaenda kumpa mwingine. Lakini ukiwa na Yesu, ukiwa na Yesu, Biblia inasema ya kwamba watakuja katika njia moja, watakuja kwako kwa njia moja, au mapepo unaowaogopa au wachawi unaowaogopa, ukimpokea Yesu leo watakuja kwako kwa njia moja, lakini watakimbia, watakimbia kwako kwa njia saba. Watakimbia kwa njia saba. Sasa fikiria, alikuja mmoja, anakimbiaje njia saba? Na utaona kipigo ambacho anakutana na simba wa kabila la Yuda, Yesu Kristo, mwanaume wa wanaume, mfalme wa wafalme.
Nifungue Yesu, nifungue Yesu, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na kuomba Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe. Nimesikia Yesu kuwa unaweza kunihamisha, kunitoa kwenye ufalme wa nguvu za giza, wa maonezi ya shetani. Kuanzia leo na kukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakuomba Yesu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai,
Yesu Kristo, kila vifungo vya shetani, kila vifungo vya adui ninaviamuru kwa jina la Yesu. Achia, achia, achia maoneshi ya shetani, achia, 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 jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, na mamlaka niliyopewa ninamuweka.
Kwa jina la Yesu,
Lakini ulijifanya una shingo ngumu, Mungu hatakutetea. Matokeo yake atakwambia mimi sikujui, nenda katika ziwa la moto, kule ndiko kutakuwa na kulia na kusaga meno. Kule utatamani kufa lakini hakutawezekana. Kule utatamani kuteseka lakini nguvu yako haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna stori moja oga nasikia mtu anasema, unajua bwana, duniani hapa sawa tunapita, lakini ukiangalia watakatifu ni wachache, ila sasa watenda dhambi tupo wengi. Tukienda kule Bwana tutasaidiana, mwingine anasema tutasaidiana, tutakojoa mkojo kuweza kuzimisha ule moto. Haiwezekani. Moto wa jehanamu hauwezi ukazimishwa na mkojo wako. Moto wa jehanamu hauwezi ukazimishwa na kitu chochote. Ule ni moto wa milele. Kule utatamani kujiokoa mwenyewe lakini haitawezekana. Kule utatamani kuweza kuepuka ile ghadhabu lakini haitawezekana. Mungu anakupenda sana. Mungu anakuthamini sana. Anatamani tu uweze kuokoka. Anatamani tu uweze kumpokea yeye ili aweze kukufanya huru, ili aweze kukuhesabia haki, ili uweze kuishi maisha ya milele, ili uweze kutembea katika njia zake. Mwanadamu hajaumbiwa kuteseka hata siku moja. Mwanadamu hajaumbiwa magonjwa hata siku moja. Mwanadamu hajaumbiwa kuhangaika hata siku moja. Kwa maana anasema kwamba mali na dhahabu, fedha za kila namna ni zake yeye mwenyewe. Ina maana maisha mazuri yako kwa Yesu, maisha ya amani yako kwa Yesu, maisha yenye furaha yako kwa Yesu. Wakati mwingine unaweza ukapita kwenye shida, lakini kama umeokoka, kama Mungu anakufahamu, yani unaweza ukapita kama ulikuwa wakati, yani kama ulikuwa kama hauko kwenye shida. Huwaga naangalia maisha yangu jinsi nilivyokuwa. Unajua, naambia hivi, mwanadamu hawezi kujua thamani yako ila ni Mungu tu. Mwanadamu hawezi kujua thamani yako ila ni Mungu tu. Unaweza ukajivunia kwamba una wasomi sana, unaweza ukajivunia kwamba una ndugu ambao wana mali sana, lakini wasikusaidie. Unaweza ukasema kwamba baba yangu ana mali zitanisaidia, lakini hazitakusaidia na hazitakukomboa na hazitakufanyia kitu chochote. Matokeo yake utapoteza mwelekeo na thamani yako utaipoteza, na siku hiyo utaenda jehanamu. Kwa nini uende jehanamu angali bado uhai, nafasi bado unayo? Watu wengi waga wananifurahisha. Wakati mwingine wanasema kijana hawezi kuokoka. Mimi ni binti ambaye nimeokoka. Mungu ndiye aliyenifanya, Mungu ndiye aliyeniumba, anajua thamani yangu. Kuwezekana kuokoka kwa kijana kunawezekana, kuokoka kwa binti kunawezekana, ni maamuzi yako tu. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa unafanya kitu fulani alafu usijue, unaweza ukaambiwa kwamba hebu okoka, alafu ukiangalia hivi kweli hiki kitu unaweza kukiacha? Jamani, Mungu anakuambia kwamba kazi yako ni kumkiri, lakini kwenye mambo mengine haya atakusaidia, kwa maana anasema kwamba atakupa Roho Mtakatifu, ndiye atakayekufundisha na kuweza kukuelekeza na kuweza kusaidia katika udhaifu wako. Kwa nini uteseke? Kwa nini uhangaike? Kwa nini uteseke na hii hali ya dunia? Dunia inapita na mambo yote yatapita, lakini neno la Mungu halitapita. Natamani sana, nina shauku yangu sana, na Mungu anawapenda sana watu wa Same. Injili hii inawahusu nyie.
Injili hii inawahusu nyie. Mungu anatamani aweze kuwatoa katika vilio ambavyo mlivyo nazo. Mungu anatamani kuweza kuwatoa katika mizigo ambayo mliobebeshwa. Mungu anatamani kuweza kuwaponya magonjwa ambayo yanaonekana hawezi kuponyeka. Kwake Mungu hakuna jambo ambalo linaloshindikana. Hali ya kumrudia yeye, arudi katika uwepo wa Mungu, mahali ambapo alitengenezewa, mahali ambapo Mungu anapatikana, mahali ambapo kuna maisha ya umilele. Kwa nini unatamani kukosa hii hali? Kwa nini unatamani kukosa hii ahadi? Mungu anakupenda sana. Ndio maana leo tunatamani kuzungumza na wewe juu ya ahadi, juu ya thamani yako mbele za Mungu. Yaweza kuwa umetenda dhambi za namna nyingi. Yaweza kuwa umevunja maduka ya watu. Yaweza kuwa umefanya uzinzi wa namna. Yaweza kuwa wewe ndo mchawi konki. Yaweza kuwa unapitia mambo ambayo ni ajabu. Mungu hawezi kuhesabu dhambi zako. Mungu hawezi kuhesabu mambo uliyoyafanya. Ukimpokea huyu Yesu atakubadilisha. Ukimpokea huyu Yesu atafanya maisha yako kuwa mapya. Kwa maana amesikia kilio chako, kwa maana amesikia mizigo yako, kwa maana amesikia namna unavyotumikishwa. Shetani anakutumikisha sana. Shetani anakutumikisha sana, lakini leo Mungu katuma neno lake ili lije likukomboe, ili lije likupumzishe, ili lije likutoe katika hali ambayo unaonewa. Ni kwa sababu anatambua thamani yako. Ni kwa sababu anatambua umuhimu wako kwake. Kuna muda ambao utatamani sana kuisikia hii sauti, lakini hautaweza, kwa maana ile hali itakuwa tayari ishafungwa. Kwa maana ule
Kama familia ambayo maybe waliokoka alafu hawana uhitaji sana, naomba usichukue material, nenda tu ukamwambia habari za mafundisho na vitu vingine. Lakini kama uliona familia hiyo au huyo mtu uliomshuhudia akaokoka ana uhitaji kabisa wa vitu, utakuja kutuambia kwamba huyo mtu yukoje. Yani lazima uwe unamjua kwamba kama ni mdada uelewe kwamba size yake, yani kwamba body size ikoje, wa urefu ikoje. Kwa hiyo unapokuja hapa tunakuchagulia nguo ambayo inaweza kaendana na namna ambavyo unatueleza. Kama ni mkaka, mwelewe huyo kaka yukoje, kwamba appearance yake ikoje, anaweza kavaa nguo gani. Tutakuonyesha nguo hapo, utachagua nguo ambayo inaweza kuendana na huyo mtu. Kwa hiyo jitahidi sana, naomba usiende ukampelekea mtu material alafu alikuwa hana uhitaji. Mwishoni ataonekana, nadhani tunajua familia zingine kwamba unaweza ukampelekea material alafu akatunza tu, kwanza akaona hawa watu wananiletea vitu gani, maana material mengi tuliona hapa yalishatumika. Kwa hiyo sasa kidogo italeta picha ambayo sio nzuri. Kwa hiyo naomba tujitahidi sana kuchukua material kwa familia zenye uhitaji tu. Na pia jambo lingine la muhimu ni kwamba tunapoenda kule tujue namna gani ya kupresent tunapopeleka material haya. Usiseme kwamba yani kuna namna fulani ambavyo useme kwamba sisi tunawasaidia kwa sababu yani ule moyo wa upendo tu. Usiseme kwa maana kuna mwingine atakuona kama mmenionaje hivi na vile, lakini muonyeshe ule moyo wa upendo kwamba tunawasaidia kwa sababu tumeona mna uhitaji hivi na hivi na hivi. Na mimi utaelewa namna gani ya kumuelezea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na pia unapompa material hakikisha kwamba unamwombea pia. Maana mwingine ataona kama unampa vitu gani, lakini hakikisha pia unafanya na maombi baada ya kumpa material. Basi baada ya maelezo haya, naomba kuanzia group number 1 utakuwa unakuja hapo unatueleza huyu mtu yukoje, alafu then tutakupa material.
Na mstari wa 15 na mstari wa 16. Hivyo sasa Somee Yeremia, somee Yeremia. Yeremia 1 mstari wa 5.
Yeremia 1 na mstari wa 5, Biblia inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Ndio. Yes. Amen. Amina. Haleluya. Mungu anazungumza kwamba tayari alishakutakasa, alishakujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo fahamu hili, sehemu ya kwanza. Namba 2, tambua katika Mungu hakuna rika lingine lililopewa upendeleo kama ujana. Andika hivyo hivyo. Hakuna rika lingine lililopewa upendeleo kwa Mungu kama ujana. Jamani, sisoma Biblia. Sio jamani? Soma maandiko. Biblia ni kijana. Vijana ni wenye nguvu, vijana wenye nini? Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ni rika ambalo limepewa upendeleo mkubwa. Wewe unapokaa hapa hivi, yaani ujijue kabisa kwamba mimi nina upendeleo mkubwa kwa Mungu kupita rika lingine. Lazima utambue. Na Methali 20 mstari wa 29, waraka wa Yohana wa kwanza 2:14. Kama uko karibu na jirani yako, samahani, maana tunaona nani, tunaona atmosphere sio nzuri sana. Yaani unaona basi sio nani sana kwa sababu tumeshaona watu. Kama uko jirani na yaani uko na jirani yako, unaona kama hapa majirani wote wamelala, sasa hapa hawezi kuamshana. Kwa sababu wote wamesha. Morris na Abel. Hapa yaani wote majirani hapa hawezi kuamshana. Sasa hii kauli haiwezi kufanya kazi. Basi wa nyuma yako ukiangalia, angalia wa mbele, yani tusaidiane. Si ndio hiyo? Tusaidiane. Weka chati tu. Sasa hivi wakati ni ngumu leo. Sasa leo sio poa, sasa nashangaa. Au wale ambao wako kwenye chain wale, chain. Usikie jina lako Morris. Usikia? Yes. Basi nikiendelea sana kuna wakati tutasimama dakika ngapi? Mbili tatu tutasimama. Kwa sababu haya ni mambo ya msingi. Utakapolala maana yakikupita ndipo baadaye shetani anachukua nafasi ya kuamua lolote. Kwa hiyo hapa tumesema Mithali 20 mstari wa 29, tuna waraka wa Yohana wa kwanza 2:14, na wanaolala maana yake hawana sehemu ya kuandika sehemu yoyote. Na ndio maana ya matokeo yanakuja kwamba mtu analala, kwa sababu kama tu utakuwa unaandika maandiko, unaandika kweli hivi wewe hauwezi kulala. Otherwise kuna daftari imeanguka na peni imeanguka. Yaani mtu sasa kweli ameshikwa na usingizi. Si ndio jamani? Sasa kuto kuandika nako kuna madhara yake pia kwa vijana nao pia. Unaweza kuandika kwa sababu huna reference, huna sehemu ya kurefaa. Na baadaye wewe utakuwa tena kuna siku utakiwa ufundishe, ushakuwa mtu mzima. Utafundisha reference unapata wapi? Si ndio hivyo jamani? Utakuwa na majukumu hayo pia baadaye. Mimi sikutegemea kwamba nitakuwa majukumu kama haya, lakini nimeyapata. Haya, tuendelee pale. Kuna Maombolezo 3:27. Somee mistari hiyo. 20:29. Azei, zinafanana hivi? Havifanani. Kwamba wewe nguvu, yaani mwenye nguvu. Hata kama sasa hivi bana wewe una mtaji. Mtu akuuliza bana, mimi sina hela. Unakwambia una nguvu? Una afya? Afya una afya, maana afya sina nguvu. Tayari wewe una mtaji nenda. Sasa mzee mtu sijajua thamani ya mtu tangu zamani. Umri wake bado. Na pei kwake bado. Anasema hekima, si ndio hiyo? Sasa sio wenye wazee wote wenye umri wana hekima. Wengine wakorofi sana. Tunaendelea. Ili lika la thamani. Kwa hiyo usifanye mchezo na ujana. Si ndio jamani? Maana kijana ana nguvu na lika lake ndilo ambalo lina upendeleo mkubwa sana kwa Mungu katika ufalme wa Mungu. Twende namba 3. Namba 3 anasema licha ya uzuri ulionao, lakini ujue kwamba kipindi chako ni kipindi cha mpito. Andika hivyo hivyo.
Licha ya uzuri, wewe ni handsome, wewe ni huko unasemaje, beautiful au kwa jina lingine wanasema wewe, wanasema handsome konki. Neno konki, handsome konki. Yaani sijui, sijaelewa, lakini nimetumia tu, lakini sijaelewa, naona ni ujinga. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mtu ni handsome. Yaani ile kwamba sisi tunaanza kusema mtu mpaka umbo, mtu amejazia vizuri. So yani ngozi iko soft, si ndio jamani? Ngozi iko soft, mtu anang'aa. Kaja nywele zake ameweka sio na nini, amevaa mambo yake ni safi na nini. Uzuri. Yaani kijana ndio mtu yeye ndiye anavutia. Hata kumtazama. Lakini mzee bana, kwa jinsi ulivyo, jinsi una nguvu zako ulizonazo, unaweza, lakini ukishakuwa mzee manake huna uwezo. Nafikiri Mhubiri ngapi nazungumza kwamba sema mtumikie Muumba wako wakati wa kabla siku zile siku nini zile siku ya kusema kwamba sina uwezo. Alikuwa anapiga mkongojo, anafanya nini sio na nini, tuambie mpaka pale tunakaa chini kidogo. Mzee vipi? Yaani viungo vyote hivi. Yaani humu fluid za humu zote zimeisha, udongo umeisha. Kwa bana twende nani kuhubiri wapi? Huwezi kwenda. Mwende tu. Na utatamani. Hii moja kwa nasimulia bibi anasema natamani. Yaani mnasimama mbele hapo unacheza hapo si crazy, anacheza natamani, yani natamani sasa. Yaani kama ujana wake ametumia vizuri, anakumbuka tu ana nani anaifaa tu reference, hapa anatabasamu anasema sasa mimi nilikuwa kipindi kile. Nilikuwa step ya kutosha, unacheza. Lakini sasa tunaenda na wakati na siku zote vijana wanacheza step zao na step za kwao, lakini kwa katika kipindi kile ujana wao maana tunatofautiana vipindi, si ndio jamani? Vipindi tofauti. Lakini nasema na mimi nilifanya kazi yaani ni kadri ya uwezo wangu, sawa? Ni kadri ya uwezo wangu. Sasa inafika kipindi kwamba ukiwa mzee unaanza kulia. Laiti ningejua mimi kipindi kile nikazana. Sasa majutio haya sasa Mungu pia anakuangalia na upate kibali sasa. Upate kibali. Na unaenda hali ya unaenda kwa majuto, kwa masikitiko. Huwezi kufanya vizuri. Ndio jamani? Sasa ile ni mbaya pia. Usikie kwamba mzee anakumbuka vibaya, mzee na lakini kuna wazee wanakumbuka huko wanatabasamu, wanaimba nyimbo. Kama ni mwimbaji anaimba wale anakata watu. Sasa mwingine anasikitika tu. Yule na mambo yake kwa kwamba inaonyesha kwamba jinsi gani yaani dunia inakuwa naishi. Ndio jamani? Tufahamu hilo kwamba sio wakati wa kuchezea. Hii namba 3. Namba 4 sema kwamba kijana ni kiungo katika mwili wa Kristo. Andika hivi. Kijana ni kiungo katika mwili wa Kristo. Yaani anatumia, yaani kabisa sasa nenda huko. Kristo anaamua sasa, hebu nenda nani, nenda outreach. Nenda si wapi? Kijana huyo, nenda si wapi? Fanya hivi. Kwa hiyo sawa, kwa hiyo tunaona kwamba kijana ndio kiungo. Tunaunganisha pale kazi ya Mungu inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu shangilia Mungu wetu aliye, piga makofi.
Amen. Yuko na mrekodi.
Hiyo inaeleweka.
Amen.
Kuna wakati bwana nilifanyaga nani basi naeleza hiyo kundi fulani nimekaa. Kila kisimama tu hakieleweki. Yaani uelekaji kwa sababu haeleweki yani. Sasa wanaomba pia kwamba Roho Mtakatifu atutangulie huko, au naendelea kufafanua uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naona wewe umakini wa kufikiria hivi basi unajua watu basi kuna kitu ambacho ana research. Yaani ukitamka kitu ana research. Kumbe hivi. Maana pata msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ladies, ladies. Nakuona unapiga kinanda kwenye ndoto. Haya, sasa tunaendelea. Mwisho bwana jitahidi hapo, sio unaandika kwenye simu, unaandika wapi maana tunataka kulala sasa. Waefeso katika hiyo 4, katika hiyo jambo la 4 hilo kuna Waefeso 5:23. Au nirudie, umeandika nini? Sema kiungo ya, kwamba kijana ni kiungo katika mwili Kristo. Ndio pointi hapo ipo, ambayo kwamba kitabu chake ni Waefeso 5 mstari wa 23, na kuna Wakorintho wa kwanza 12:27, kuna Waefeso tena 4:12 na ule mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe.
Umo ndani ya Yesu. Usalama wako ndugu, usalama wako ndugu, usalama wako ndugu, usalama wako ndugu, umo ndani ya Yesu.
Nilipokuwa mimi kifungoni mwa shetani, majaribu yalizidi, nimekosa amani. Nimepata mshauri, jina lake Emmanuel, amenipa ushauri, nimepata amani. Nilipokuwa mimi kifungoni mwa shetani, majaribu yalizidi, nilikosa amani. Nimepata mshauri, jina lake Emmanuel, amenipa ushauri, nimepata amani. Ninaimba, ninaruka, niko ndani ya Yesu.
Nina siku ninaruka, niko ndani ya Yesu. Ninaimba, ninaruka, niko ndani ya Yesu. Nina siku ninaruka, niko ndani ya Yesu. Ninaimba, ninaruka, niko ndani ya Yesu. Nina siku ninaruka, niko ndani ya Yesu. Ninaimba, ninaruka, niko ndani ya Yesu. Nina siku ninaruka, niko ndani ya Yesu. Kina baba wazuri wako ndani ya Yesu, kina mama wazuri wako ndani ya Yesu, na vijana wazuri wako ndani ya Yesu, kina dada wazuri wako ndani ya Yesu. Wanaruka, wako ndani ya Yesu. Wanaimba, wanaruka, wako ndani ya Yesu. Wanaimba, wanaruka, wako ndani ya Yesu. Wanasifu, wanaruka, wako ndani ya Yesu. Wanaimba, wanaruka, wako ndani ya Yesu. Wanasifu, wanaruka, wako ndani ya Yesu. Kina mama waliokoka kweli wana raha, kina baba waliokoka kweli wana raha, na vijana waliokoka kweli wana raha, na mabinti waliokoka kweli wana raha. Ukiangalia maisha yao ni ya ushuhuda, ukiangalia mienendo yao kweli inavutia, ukiangalia maisha yao kweli yanapendeza, maana Yesu ni kinga yao, hawabatishi yeye.
Ni Bwana na Mwokozi wetu.
Anatupenda, anatupenda, anatupenda.
Bwana.
Anatupenda, anatupenda, anatupenda.
Bwana.
Anatupenda, anatupenda, anatupenda.
Bwana.
Anatupenda, anatupenda, anatupenda.
Bwana. Yesu ni nani? Ni
Bwana.
Ni Bwana. Ni Bwana na Mwokozi wetu. Yesu ni nani? Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana na Mwokozi wetu. Yesu ni nani? Ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana na Mwokozi wetu. Yesu ni Bwana. Ni Bwana. Ni Bwana na Mwokozi wetu.
Makofi kwa watoto jamani.
Anatupenda, anatupenda, anatupenda. Bwana.
Anatupenda, anatupenda, anatupenda.
Bwana.
Anatupenda, anatupenda, anatupenda. Anatupenda, anatupenda, anatupenda.
Bwana.
Anatupenda, anatupenda, anatupenda.
Bwana.
Ati hii usilalie mlango wazi. Kubali. Haleluya. Basi nisikilize kwa muda mchache, nikueleze habari hizi za uzima wa milele, habari ziletazo uzima.
Ni habari njema za Yesu Kristo. Duniani zipo habari nyingi njema ambazo unaweza ukazisikiliza, lakini habari hizo ni tofauti na habari njema za Yesu Kristo. Unapozisikiliza habari hizo hazileti mabadiliko kwenye maisha yako, hata kama zingekuwa za kupendeza kiasi gani. Unaweza ukaambiwa na mchumba wako, baby, nimekununulia gari, ukafurahi ukashangilia, meno yote 32 nje. Na hata kama tulikuwa tujui una mapengo tukajua. Lakini licha ya kwamba umeambiwa umenunuliwa gari, umefurahi, ni habari njema, lakini kama una ukimwi, ukimwi unabaki pale pale, wala ukimwi hauogopi gari. Unaweza ukapandishwa cheo, ukapewa taarifa umepandishwa cheo, ukafurahi ukashangilia, lakini kama machawi yanakukanyaga usiku, yataendelea kukukanyaga tu, maana yaogopi cheo. Unaweza ukapewa habari njema ya kwamba umepandishiwa mshahara wako, lakini bado ukaendelea kula rushwa, pamoja na kwamba una hela nyingi. Lakini habari za Yesu ninazozisema jioni ya leo zinapokuja, zinakuja na uweza, zinakuja na nguvu, zimebeba wokovu, zimebeba uzima, zimebeba msamaha, zimebeba badiliko, zimebeba uponyaji. Sema haleluya, amen. Zinapoingia kwako lazima ubadilike, hutobaki ulivyo. Wapo watu walikutana na Yesu, walipokutana na Yesu hawakubaki walivyo. Yupo mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu, alipokutana na Yesu hali yake ikabadilika. Yupo mtu mmoja aliyetesa anaitwa Sauli. Biblia inasema siku moja akakutana na Yesu. Alipokutana na Yesu akaanguka chini. Ukikutana na Yesu ulevi chini. Ukikutana na Yesu umalaya chini. Ukikutana na Yesu uongo chini. Ukikutana na Yesu sigara chini. Kutana na Yesu leo. Kutana na Yesu leo. Kutana na Yesu mama. Yupo mahali hapa akuhudumie. Pigie Yesu makofi. Yesu ninayemhubiri, miaka 2000 sasa imepita tangu awepo duniani. Shida ulizonazo, unalia kwa sababu mume amekukimbia, unalia kwa sababu umepimwa ukaambiwa una ukimwi, unalia kwa sababu umeambiwa hutaweza kuzaa tena, ni tasa. Lakini Yesu kilio chake kilikuwa ni kilio cha ukombozi. Machozi yake yalikuwa ni machozi ya ukombozi. Kwa machozi ya Yesu sisi tunafurahi. Kwa machozi ya Yesu sisi tuko salama. Kwa machozi ya Yesu watu wanakombolewa. Kwa machozi ya Yesu vilema wanakwenda. Kwa machozi ya Yesu walio polio wanainuka. Kwa machozi ya Yesu watu wanasamehewa dhambi. Haleluya! Na tangu Yesu aondoke, tafiti unasema tangu kipindi hicho ana wafuasi zaidi ya milioni 1000. Kwa hiyo kila mtu anamfahamu Yesu kwa namna yake. Kila mtu anamfahamu Yesu. Wengine wanamfahamu Yesu kama nabii, wengine wanamfahamu Yesu kama mwalimu mwema, wengine wanamfahamu Yesu kama mchungaji mwema, wengine wanamfahamu Yesu kama rabi, wengine wanamfahamu Yesu kama mwana wa Mariam, na wengine wanamfahamu Yesu kama Yeremia, wengine wanamfahamu Yesu kama maskini tu. Sikiliza nikwambie, hata mimi niliyesimama hapa ninamfahamu Yesu kwa sehemu yangu. Sikiliza nikueleze jioni ya leo. Sema amen. Simfahamu kwa akili zangu, wala simfahamu kwa theology ya Biblia, wala simfahamu kwa kusoma vitabu vingi. Ninamfahamu kupitia hii. Hii ndiyo sura ya Yesu. Ukisoma hii utaiona sura kamili. Maana Mathayo 1 mstari wa 21 vile nasema ndiye atakayewaokoa wanadamu pamoja na dhambi zao. Hivyo ninamfahamu Yesu kama Mwokozi. Yaani unashangaa unapigwa mimba, mwisho unaamua tena, sitakubali tena. Hujakaa sawa, anatokea kijana, dada umependeza kama viazi mviringo. Mwisho unalegea kama mlenda. Unashangaa unakula nyasi tayari, unashangaa unakula kucha tayari, unashangaa mimba tayari. Umeshindwa kujiokoa. Sikiliza, yupo mwenye kazi, mwenye kazi ya kuokoa. Namtangaza Yesu, Yesu, Yesu Kristo ndiye mwenye kazi ya kuokoa. Yesu Kristo ndiye mwenye kazi ya kukutoa ulipo. Haleluya!
Amen.
Umekwenda sehemu mbalimbali kwenda kutafuta ukombozi, lakini imeshindikana. Umeenda kwa waganga, unataka ukombozi wa ndoa yako, maana ndoa yako haina amani. Kila ukikaa huna amani. Mwanaume akija tu kofi, unalia, huna amani kwenye ndoa yako. Mwisho ukasema niende kwa mganga. Mganga akakwambia sikiliza, nakupa dawa. Ukifika kwa mume wako mbele, paka haya kinyesi cha kuku paka usoni. Ukishapaka, ukimwona tu anakuja anatoka kazini, simama mbele yake, atakuona kama kazungu fulani kanatoka Ulaya. Ile umemuona mumeo anakuja ukasimama na wewe, unafikiri itafanya kazi. Umesimama hujakaa sawa, kofi, unapisha njia, unazimia, unakuja kuamka, hivi kweli dawa imeenda wapi? Kwa sababu umekosea sehemu ya kwenda, umekosea sehemu ya kwenda, umekosea mahala pa kupeleka shida. Yesu, haya, Yesu ni Mwokozi. Yesu hajawahi kushindwa. Lazima tuakuokoe, lazima. Umejichelewesha mwenyewe, umechelewesha kombozi wako. Yesu ni Mwokozi. Bwana apewe sifa. Sikiliza, nimesoma Injili ya Mathayo. Injili hii imeandikwa na Mathayo mwenyewe baada ya kuwa ameokoka. Maana Mathayo Biblia inasema alikuwa ni mtoza ushuru. Kwa hiyo kabla ya kuandika injili hii alikuwa hajaokoka bado. Hivyo Mathayo aliishi maisha ya ajabu, huenda kama unayoishi wewe. Biblia imemsema tu Mathayo kama mtoza ushuru, Lawi, mwandishi, lakini haijasema sifa zingine. Lakini huenda Mathayo alikuwa na vitabia vingine pia. Huenda Mathayo alikuwa anapenda kapombe kama unavyopenda wewe. Huenda Mathayo alikuwa anapenda kaugolo kidogo, maana umekubikwa na hiyo, unatembea na kachupa kaugolo kila wakati. Ukifika mahala unakaweka kwenye meno. Shetani amekunyima uhuru ndugu yangu. Hata ukiwa mbele ya watu namna hii huwezi kucheka, maana meno yamebadilika, yamekuwa ya buluu. Kwa hiyo huwezi ukaachama kwa sababu ya ugolo. Shetani amekukamata. Hey, nisikilize jioni ya leo. Huenda Mathayo alikuwa anapanga wanawake baba kama unavyowapanga wewe. Huenda Mathayo alikuwa na kamchepuko kama uliko nako, maana hiyo ndiyo kazi yako. Ukienda unamdanganya mke wako, naenda Tanga kuchukua mzigo, kumbe unaenda Same mjini pale guest fulani namba 5 kuchukua mzigo. Hapo ndipo kuna mzigo wako. Hey, sikiliza. Lakini siku moja Yesu akapita akamkuta Mathayo ameketi forodhani. Biblia inasema akamuita, njoo.
Bila Yesu ambaye ni kitu cha thamani katika maisha yako. Amina. Basi asante. Sawa. Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Bwana Yesu, ninakuja kwako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi mwenye dhambi, nitembea katika ulevi.
Ee Mungu, ninakuja sasa kwako.
Wewe Mungu, ninakuja sasa kwako.
Ninahitaji msamaha wako.
Ninahitaji msamaha wako.
Nimekubali uponyaji wako unapita katika jina la Yesu. Pepo upofu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu natangaza uzima, natangaza uzima, jina la Yesu. Pepo, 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 waachie huru. Huyo sio mali yako, huyo sio. Achilie huru, wachilie huru kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Pepo mchafu uliyemkaa ndani kwa jina la Yesu, naachilia uzima. Damu yako ya thamani iliyomwagika Kalvari, kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye viungo vyote, kwa jina la Yesu.
Yesu anayaweza yote. Yesu ni mfalme na ni Bwana mwenye mamlaka, anatenda makubwa. Watu mlionewa na shetani, nguvu za giza zimewafunga, mnatabika na kuhangaika. Leo liko suluhisho la matatizo yote. Kwa nini ubaki kwenye mahangaiko wakati iko mahala ambapo unaweza ukatoka kwenye mateso? Tena ni bure, haulipi chochote, ni bure. Watu wengi wametabishwa, mara wanakwenda wapi wapi, mara wanakwenda wapi wapi, kwa waganga, kwa watu gani, kutafuta msaada. Watu wa Same, maoneshi ambayo shetani amewaonea sasa yatosha. Leo ninamtangazia shetani kama alivyowatesa, inatosha. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, leo mnatoka kwenye vifungo, leo mnatoka kwenye mateso. Kama mtaisikia sauti hii inayoitaja, nanyi itawafanya kuwa huru kuanzia leo. Haleluya! Hamtaona tena mateso yaliyofunga muda mrefu. Mtapokea neema ya uponyaji, neema ya kuokolewa, halafu hamtahangaika tena kama mnavyohangaika. Wako wengine yani wanateswa, nguvu za giza zimewafunga, mashetani yamewafunga, wanahangaika na kutabika mno. Wanajiuliza sijui itakuwaje kwenye maisha, yani hawana hatima. Kila kunakokuwa usiku sasa wanajiuliza kwamba itakuwaje kwenye maisha yao. Hawana namna mahali watakwenda kupeleka shida zao. Ni kwa sababu shetani ameachiliwa duniani, naye ana hasira nyingi kwa ajili ya wanadamu. Anatamani wanadamu aende nao jehanamu, kule ambako ni makao yake na majeshi yake aliandikiwa. Yeye amelaniwa. Sasa anatafuta hata wanadamu nao walaniwe. Sasa mtumishi wa Bwana, leo iko namna ya kuikataa hiyo laana ambayo shetani na majeshi yake tu ameandikiwa. Wewe unachotakiwa kufanya ni kukubali kujinasua kwenye mateso, uje kwenye neema ninayoitangaza usiku wa leo. Ninajua yako mambo mengi ambayo shetani amekudanganya, yako mambo mengi ambayo shetani amewekeza kwako. Ninajua, ninafahamu. Yesu alipokuwa akiona mateso ya wanadamu, akaanza kuambia kwamba njooni kwangu ninyi nyote, Sumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ukiendelea mbele anasema kwamba maana mzigo wangu mimi ni mwepesi na nira yangu ni laini, siyo kama ya shetani alipokubebesha uchawi, alipokubebesha uganga, anakutumikisha unakula nyama za watu, anakutumikisha unakula damu za watu. Shetani amekubana kwenye kibano, hawezi kutoka usipoangalia. Natamani nikwambie usiku wa leo, iko njia ya kujinasua na mateso, iko njia ya kujinasua na mahangaiko, na kwa Yesu ndipo ambapo mahali una uwezo wa kutua mzigo uliobeba. Bwana Yesu asifiwe. Hamna namna, acha nikwambie, kwa sababu Roho Mungu yuko juu yangu, anatamani utoke kwenye vifungo ambavyo shetani amekufunga. Wako wengine wamebebeshwa mizigo ya umalaya, yani ni tabu kweli, hawezi kukaa, hawezi kupumzika, hawezi kupumzika. Ni kwa sababu shetani ameingia ndani mwako, yani amekaa akafanya na vituo vingi vingi kwenye mwili, yani mtu huyo amebana kweli na ana mzigo mzito. Lakini katika mzigo mzito ambao shetani amekubebesha, iko namna kutua, na hakuna mahala pengine pa makimbilio ila ni kwa Yesu Nazareth. Yesu Nazareth peke yake ndiye ana uwezo wa kukutoa kwenye mahangaiko, wa kukutoa kwenye mateso. Kama utakubali leo, mtu wa Same, iko neema ya ukombozi, iko neema ya kuokoka, ya kutoa mizigo yako. Njoo kwa Yesu upokee uponyaji, upokee msaada wa dhambi zako, ukatue mizigo shetani aliyokutwika. Bwana Yesu asifiwe. Woo! Yesu ni mfalme. Yesu ni Bwana wa mabwana. Kwake Yesu yote yanawezekana. Watu wasamehe. Haleluya, watu wasamehe. Natamani mgeuke, mwachane na njia mbaya ambazo shetani ni mipango yake awaharibie njia njema. Lakini Mungu ameona namna ambavyo aliwaumba kwa uthamani, maana wakati tulio nao ni mchache. Geuka mtu wa Same, geuka uache njia mbaya, geuka, toroka kwa shetani. Shetani hana nia njema na wewe, shetani hana nia njema na wewe. Umekunywa pombe vya kutosha mpaka familia yako umeisahau. Umekuwa mtu wa kujinyia barabarani, ni mtu wa kujikojolea kwenye misingi. Hauelewi kinakokuwa kinajua ninazamia wapi na ninainukia wapi. Haujui, hauelewi. Umeshapoteza dira hata ya mwelekeo wa kuplani maisha yako. Umekuwa ni mtu wa kuja, umekuwa ni mtu wa kusaidika, ambapo ulikuwa ni mtu wa kuwasaidia wengine. Sasa hauna ramani. Ulipokuwa bora, watu wengi walikuja kutaka mawazo kwako, lakini leo umekuwa ni mtu wa kutupwa, maana shetani amekuchakaza vilivyo kama nguo iliyoisha, anakugeuza kama chapati inavyogeuzwa kwenye kikaango chake. Amekupata, lakini ama usipotaka kupatikana kwa shetani, yuko Yesu fimbo anayeokoa na kukutolea mateso yote. Unabaki kuwa huru kwa jina la Yesu. Ninatamani sana uondoke kwenye hali ya kuonewa, hali ya kuteswa, maana Yesu ameona namna ulivyoonewa, sasa ameshuka akusaidie. Kama mtakubali leo, iko neema ya ukombozi, iko neema ya wokovu ambayo Mungu wa mbinguni ameiachilia juu ya watu wa Same. Watu wa Same ni watu mnaopendwa sana na Mungu, maana Mungu ameona vilio vyenu, ameona mnavyohangaika na uchawi, ameona mnavyohangaika na uganga. Ameniagiza usiku wa leo, wacha nipige kelele kwa ajili yako, nikwambie kosa lako, ukamwachie shetani, uje kwa Yesu Kristo Nazareti, nawe ubaki kuwa huru, hauna kifungo wala mateso ya aina yoyote kwenye maisha yako. Ninajua unanielewa, ndio maana unakuja kuokoka leo. Mimi nitaomba na wewe, mimi nitaomba na wewe hata kama uko wapi, uwe una ugonjwa namna gani. Sasa utakapokuwa umepona, wewe tu kesho uje ukisema kwamba nilikuwa nina kansa, Nilikuwa nina TB, nilikuwa nina ukimwi, nilikuwa na chochote, nilikuwa na miguu, nilikuwa na nguvu za giza zikinisumbua sana, lakini leo ninaona Yesu ametuliza dhoruba na matatizo yote, nimekuwa salama. Nimekuja kuwaambia kama nimekwisha kuokoka, nasi tutakupokea, tutakupa ubatizo, utakuwa mwana wa Yesu Kristo wa Nazareti, na utaendelea mpaka atakaporudi kuja kulinyakua kanisa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watu wasamee. Mungu wa mbinguni ameachilia hii neema sio bure.